Ni watu kupoteza imani na Mungu. Madhabahu inapokosa nguvu za Mungu, ama kanisa linapokosa nguvu za Mungu, watu wanapoacha kuona matendo makuu ya Mungu, wanaanza kupoteza imani na uwepo wa Mungu. Wanaacha hata kumwogopa Mungu. Inafikia hatua leo mtu anamwogopa mganga wa kienyeji kuliko kumwogopa mchungaji. Hii ni kwa sababu waganga wengi wanajikuta wanabobea kwenye nguvu za kichawi hadi wanakuwa na impact. Wachungaji wanaacha kubobea kwenye nguvu za Mungu, wanakosa impact. Leo hii utakuta kuna kesi nyingi tu zinawashinda wachungaji wengi tu, alafu waganga wanaweza. Hadi watu wanampangia Mungu sasa, hichi kwa Mungu kinawezekanika, hichi hakiwezekaniki. Utasikia Mungu labda wa enzi za kina Musa. Hii yote inasababishwa na watumishi wa Mungu kukubali madhabahu zao kupoteza nguvu ya Mungu. Inafikia hatua waumini wanaacha kuamini kwenye Mungu, wanaanza kuamini kwenye uganga. Ukija kuchunguza, watu wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Watu wanapenda kuwalaumu, lakini wengi wao walishai kujaribu kwa watumishi wa Mungu vikashindikanika. Halafu waganga wataweza. Hivi wewe mchungaji